Wachezaji mbalimbali ambao wanataka kuhamia timu mbalimbali, wachezaji wengine wanaamua kutia mkataba mpya kwenye timu ambazo wanazitumikia kwa sasa. Na leo hii najaribu kuangalia wachezaji wawili wa Liverpool, wapo wataondoka Liverpool msimu unaokuja. Liverpool itakuwa inafanya kule kusuasua. Angalia hata kocha wao aliondoka, wako na kocha mpya, na pia wachezaji wakiondoka, lakini pia kocha mpya akiingia anaingia na mfumo wake. Naangazia wachezaji wapi ambao kiukweli huenda wakaondoka Liverpool. Ni huyu mchezaji anaitwa nani? Anaitwa Diaz sawa na mchezaji Gomez. Hawa wachezaji wawili wenye umri wa miaka 27 wanatakikana kule maeneo ya Saudia. Ile ligi ya Saudia kiukweli imekuja kivingine vingine. Angalia Cristiano Ronaldo yuko kule, na hapa wanajaribu kuangalia majina makubwa makubwa ndo mashabiki wapate kuangalia ligi hiyo ya Saudia. Subiri tuone wachezaji hawa wawili Diaz pamoja na Gomez kama watakuwa wanaondoka Liverpool kuelekea maeneo ya Saudia, na wachezaji hawa wawili wana umri wa miaka ikiwa ni 27. Mchezaji wa Manchester United Kobbie Mainoo ambaye kiukweli ni mwenye umri wa miaka 18 na pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya England, kiukweli ameonyesha mchezo wa kuridhisha, na wakubwa wa Manchester United sasa wanamwambia kiukweli atie kandarasi mpya, asaini mkataba mpya. Je, huyu mchezaji atakubali kutia kandarasi mpya na Manchester United? Angalia wikendi jana alisaidia Manchester United 100% kuishinda Manchester City kwenye fainali ya kombe la FA, na kule kushinda fainali ya kombe la FA, Manchester United ikapata tiketi ya moja kwa moja kushiriki mechi za Europa ikiwa ni msimu unaokuja, msimu wa mwaka 2024 sawa na 25. Sasa huyu Kobbie Mainoo atakuwa ni mwenye kufanya kule kuamua kama ataendelea kuitumikia Manchester United kwa kutia kandarasi mpya ama atakuwa ni wa kuondoka Old Trafford. Kiukweli msimu unaokuja Manchester United inataka kufanya kule kukisuka kikosi chake kiwe kipya kabisa, na kule kukisuka wanajaribu kuangalia kuendea wale wachezaji ambao kiukweli magoti bado yako wima, wachezaji ambao wako chini ya umri wa miaka 25. Angalia wametoka kumwambia Kobbie Mainoo atie kandarasi mpya, na sasa wanamtaka mchezaji wa Chelsea akiwa ni Trevoh Chalobah ambaye kiukweli ni mwenye umri wa miaka 24, na iwapo atatia kandarasi na Manchester United atakuwa anapata fursa ya moja kwa moja kushiriki mechi za Europa msimu unaokuja ukiwa ni msimu mwaka 2024 sawa na 25. Angalia Chelsea ambaye anaitumikia kwa sasa ilijaribu sana ikapata tiketi ya kucheza Europa msimu unaokuja, lakini Manchester United wakatumia mlango wa nyuma baada ya kuishinda Manchester City kwenye fainali ya kombe la FA na wakapata tiketi ya moja kwa moja ya kushiriki mechi za Europa msimu unaokuja, na kule kuingia kwa Chelsea wakawa wameondolewa. Kwa nini? Ikawa sasa watashiriki mechi za kombe likiwa ni la Europa Conference. Kiukweli sasa fununu za uhamisho naziweka pembeni kabisa, tusubiri tuone hawa wachezaji ambao siku ya leo ikiwa ni siku ya Ijumaa watakuwa wanafanya